Of course, bana, mimi niendelee kukupa credit za kutosha sana mwanangu ambaye amekuwa umenifuatilia sana kupitia Bona TV, lakini pia kwenye kipengele muhimu sana cha Bona Story, sehemu ambayo tunakuwa tunazikusanya zote ambazo zinakiki kwenye mitandao ya kijamii na izungumze Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story, ndo ambaye anabeba jukumu la kukuhabarisha zile zote ambazo zinatokea kipande hicho hapo, au sio? Bana, moja kati ya miziki ambayo inafanya vizuri sana kibongobongo ni mziki wa Singeli, mziki ambao kwanza ulianza, lakini pia watu waliuchukulia kama mziki fulani wa kihuni, so kutokana na miondoko yake ya kucheza, unajua, lakini pia wasanii ambao walikuwa wanaanza kuimba ngoma zile walikuwa ni watu fulani wa design fulani, lakini kadri ya siku ambavyo zinaenda bana, wasanii wakubwa wamekuwa wanaufanya huu mziki na umekuwa unapokelewa kwa staili kubwa sana. Bana, moja kati ya wasanii wakubwa Bongo ambao wamefanya singeli pia namzungumzia pia Harmonize, amefanya singeli ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Hujanikomoa. Lakini pia kadri ambavyo zinakuwa siku zinaenda mbele, msanii kutoka kipande cha WCB amefanya ngoma hii ambayo inafahamika kwa jina la Wanga Wabaya, ambayo ameshirikishwa na msanii wa singeli ambaye anafahamika kwa jina la Meja Kunta. So story bwana, so hiyo ilikuwa ni intro tu. Story kubwa ni moja kati ya mameneja wa lebo ya WCB pale ambaye anafahamika kwa jina la SALAMSK. Siku ya jana aliweza kuposti clip ya ngoma ya Meja Kunta pamoja na Lavalava ambayo inafahamika kwa jina la Wanga Wabaya. Alitupia clip ile pale, then alisindikiza na comment na alisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: eti kweli Kwio anategemea mchele wa kupewa? Raha, mziki wa singeli hauna story wala maelezo mengi. Ukiona mtu anaimba singeli halafu wimbo una story mfululu, ujue huyo ni Kwio. Atakuwa anataka kazi kipindi cha storybook. Nikupeni taarifa tu, Meja Kunta na Lavalava Kwio challenge kafika hadi Mikocheni, huku anaelekea zake Masaki. Street sound mia mia mia. Hey bana, hii caption ikazua balaa kwenye account ya Instagram ya SALAMSK. Baadhi ya mashabiki wa Harmonize walishuka kwenye uwanja huo wa comment pia kutoa mapovu yao kwa kudhani kwamba dongo ambalo ameliandika Salamu ni amempelekea Harmonize. Miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zinasomeka kwenye uwanja wa comment kwenye page ya SALAMSK ni miongoni mwa hizi hapa. Kuna moja ilikuwa inasema, Konde atawatoa jasho sana na bado vya bure vinaumiza, hamu anakuumiza sana. Mwanao Konde anahitaji the storybook kukisongesha. Jeshi nasikia akageuka tembo siku hizi. Juu Magwanda alikosa porini, ataweza kweli? SALAMSK Kwio. Umetoa promo ya dunia Konde Gang for life, Konde Boy. Acheni taarabu, fanyeni mziki mzuri sisi tusikilize. SALAMSK mafumbo ya nini? Mnadhani Harmonize ndio Rich Mavoko? Haha, jembe katia gia chombo inapepea. Mungu ndiye anatoa riziki na sio WCB. Haha, inawauma sana. Konde ndio anasepa. Ni miongoni mwa comment ambazo zilishuka kwenye akaunti ya Instagram ya SALAMSK kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize kusema kwamba labda Salamu kuandika kwake caption ya design ile pale, labda amemlenga Harmonize kwa sababu ndo msanii ambaye ameachia ngoma ya Singeli hivi karibuni, lakini pia kwa wanavyodhani wao kwamba eti Harmonize anawezeshwa, ndio maana akasema mpaka apewe mchele wa kupewa. So kama shabiki wa Diamond au shabiki wa WCB, lakini pia shabiki wa Bona TV, una kipi cha kushare na sisi? Dropisha comment yako kuhusiana na story nzima hii hapa. Sisi ndo wale ambao tunakusogezea zile zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Next time tukutane hapa hapa chimbo letu la kupeana yale yote ambayo yana kiki huko. Nyuma ya kamera yuko mwanangu mwenyewe The Wonder Kid.